Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kumigrate kutoka 5G, kumigrate kutoka 4G kwenda kwenye 5G sasa hivi, service providers wengi duniani wamegundulika wanatumia multi vendor badala ya kutumia system ambayo imewekwa, na multi vendor inaongeza risk ya complexity ya 5G. Wanafanya hivi kupunguza gharama zao, na mteja anapoingia kwenye 5G anataka apate speed ambaye anayolipia, sababu 5G, Mheshimiwa Naibu Spika, inaweza ka download kitabu cha kurasa 1000 for just 3 to 5 seconds. Sasa serikali imejiandaa vipi riski hii ya complexity ya hii ya 5G Tanzania isitokee kama ishaanza kutokea kwenye nchi zingine?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Idi Adhan kama Mheshimiwa Zungu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, teknolojia ya 5G, teknolojia ya 4G, vyote hivi vinaendana na uwekezaji. Tunaposema kwamba uwekezaji wa 3G, 4G, 5G, ina maana kwamba serikali kwanza lazima ijiridhishe watoa huduma waliopo wanapotumia hizi spectrum ambazo tumewapatia kwa ajili ya 3G na 4G wameweza kudeploy vizuri kama inavyotakiwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunapoondoka kutoka teknolojia moja kwenda teknolojia nyingine ni kwamba ina athari pia ya moja kwa moja kwa watumiaji wa huduma hii. Ni lazima sasa tutengeneze mazingira ambayo yataweza kuwatengenezea wawekezaji hawa pindi ambapo tutaruhusu sasa spectrum ya 5G kutumika, basi watoa huduma pamoja na watumiaji wa huduma hii watakuwa tayari kwa ajili ya mabadiliko hayo. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Bungeni leo.